Habari sasa wewe.
Ah, someni habari basi tuwasikie.
In English so.
Chambua, tuchambue habari basi, habari za michezo.
Start in English.
Na sasa wewe unakaa hapo
Start English me Kiswahili me I translate.
Najua nipe mwelekeo, mimi nianze afu tafsiri.
Labda unaizungumziaje kambi ya kule South? Chambua sasa.
Kambi ilikuwa vizuri, kambi ilikuwa vizuri sana, tofauti na kambi ambazo tulikuwa tunaenda, sababu kitu cha kwanza ilikuwa nje kidogo ya mji, kwa tulipata sehemu tulivu sana ambayo ya kujiandaa vizuri na pre-season yetu.
Mwana FA, subiri nikuoneshe watu ambao unataka kuwaona.
Camera 3, please.
Kwa kiuchambuzi zaidi unaonaje kama unachambua sasa? Unaionaje Simba ni kwa uchambuzi sasa?
Simba ni kama kawaida, nakwambia mzee wa shuti kali ni moto tu.
Yes.
Simba ni moto, na kama unavyoona mambo yenu ni moto na yashaanza kuwa moto tayari.
Hali, these are new players wa Simba.
Kipa mchongo nasemaje?
These three are new.
Ah, sisi tuko safi. Tumejiandaa vizuri.
Na huyu pia mpya, huyu mkongwe na huyu.
Kwa nadhani msimu utakapoanza kuanzia Simba Day mambo yote yatakuwa safi.
Nadhani umemsikia Beno hapo anavyoongea. Basi hivyo kikao Kiingereza basi na kidogo kidogo basi ongea.
Camera 2, Yusuf.
Wewe unaonaje
Small, small Swahili, small English.
Small Swahili, small English.
maandalizi ya msimu huu wa safari hii ndani ya timu yetu ya Simba Sports?
Yeah.
The pre-season was quite good. I think we did our level best towards the preparation for the upcoming season. As you all know, we are the game on Tuesday, which is on Simba Day, and it happens to be like a friendly game for us. But we'll take it serious, knowing that it will give us a direction towards the season. I think the team is gelling well. The new players also have added value to the team. And the friendship continues. And where work is concerned, I think everyone is ready to work.
Thank you very much. The rest ni kumonitor. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa automatic, vinaenda tu. Yeah.
But he's just alone in the office.
Sorry, say that again?
He works alone.
Yes, but during the day later on when it gets busy, there's two people. Yeah, there's one sitting on that end and another one here. Yeah, but everything is systematic, it's controlled. They receive a schedule, they append it, they make sure it's aligned, and everything picks up on its own. So they just monitor per se to ensure like everything goes as planned.
Tudo que é sistematizado, esse Mtu wa graphics, kunakuwa kuna mtu wa graphics, pia kunakuwa kuna mtu wa sound pale. Lakini vile vile kwa kazi zetu sisi tunaishi kwa kutegemeana. Kuna engineer anakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kama kuna tatizo lolote tuna resolve. Kuna sehemu ya feed pale ambapo zile feed ikitokea labda nyinyi mnacheza labda tuchukulie popote nchi yoyote mkoa wowote, mfano Tukuyu, Mbeya, pale kuna feed, mnaona ile ya Yanga ile ni live sasa hivi.
Maybe it's Rashid Juma, yes, is elaborate something so that you call it insert.
Robert Kibose, afisa mtendaji mkuu wa Benki ya Equity Tanzania.
Then another story.
Na wakati huo wiki Simba kuelekea kilele cha siku ya Simba.
Wakati huo huo wiki ya Simba. So Rashid Juma, you made that. Unaweza kusoma. Si unaweza? Fanya kama kule W. Na kutembezea hii. Haya, anza kusoma.
Taratibu kumlazi. Wakati huo huo wiki ya Simba kuelekea kilele cha siku ya Simba Agosti 6 mwaka huu, wanachama na mashabiki wameombwa kujitokeza kuchangia damu na wagonjwa katika vituo viwili vilivyopangwa jijini Dar es Salaam.
Safi.
Rashid, unachelewa, unachelewa.
Okay guys.
Safari wa Simba afu Manara B tena.
Now, Inatosha.
Pacha wake.
Ah, kundi hili inaonekana mimi ndo demu.
Haya bwana.
Ni Studio One hiyo, ziara imekamilika namna hiyo, ikikamilishwa na taarifa habari ambayo
Hapa ndo anakaa yule nani? Patrick Nyembela. Mongo Mongo.
Kule.
Lakini sasa ni kule. Hii hatuitumii.
Sasa hivi
Magazeti huko. Yes, magazeti haya.
Okay,
Wewe achana mimi. Songa hadi mimi. Naam.
Mimi naenda shule, wewe kutengeneza magari.
Sawa.
Piga na picha, sio unachukua video tu. Chukua video mpeleke.